Kuhusiana na masuala tofauti.
Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang ametaka serikali ifanye hima katika kukomesha visa vya wizi wa mifugo huko kaskazini mwa Bonde la Ufa. Gavana Sang, ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya kaskazini mwa Bonde la Ufa, amesema kuwa ni jambo la kutamausha kuona wakazi wakiendelea kupoteza maisha ilhali kuna operesheni ya usalama imeanzishwa katika eneo hilo.
Mothers are being senselessly murdered by bandits. We are asking the government, you cannot do the same thing the same way over and over again, expecting different results. We must just have a crackdown on the senseless killings in Kerio Valley.
Tukisalia katika kaunti hiyo ya Nandi, familia ya mwenda zake Kelvin Kiptanui, mwanafunzi wa shule ya upili ya Chemase katika eneo bunge la Tinderet, aliaga dunia baada ya kuadhibiwa na mwalimu, inasubiri matokeo ya ukaguzi wa maiti. Upasuaji wa mwili umefanyika.
The cause of death remains pending, since there are samples which we have taken that will undergo histopathology, and as well there are samples which will be, the toxicology samples will be analyzed by the government chemist.
Sisi bado tunataka haki. Ingawaje tunaenda shika mtoto, haki tunahitaji haki.
Katika kaunti ya Bungoma, wakazi wa soko la Kamukuyo wanaishi kwa hofu baada ya bawabu wa umri wa makamo kuuawa usiku wa kuamkia hii leo na watu wasiojulikana. Wakazi hao wanaomba serikali ya kaunti kuimarisha usalama katika soko hilo hasa wakati wa usiku. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Dreamland Kimilili. Faith Anyula, K24, saa 1.